Makofi.
Karibu sana ndugu. Asante.
Naomba msogee hivi kidogo, watu wa habari wapate picha.
Karibu sana.
Mwenyekiti, tunaomba urudie tukio la fomu tupate picha.
Okay.
NCCR, NCCR 2020, NCCR 2020, tuna jambo letu. Asanteni sana.
Mimi ni mwana wa Dar es Salaam. Leo nina furaha kubwa kwani nimeweza kuchukua hatua nyingine katika lengo langu la kuwa mtumishi namba moja katika taifa letu. Safari hii nilianza miaka 28 iliyopita. Wakati wote nilikuwa nyuma ya wengine. Nafikiri ndugu wa habari mnaweza mkaanza, tutazungumza baadaye, bwana mbona tukuona? Sio kila mtu lazima wape mbele. Wengine wanasema backbencher, nilikuwepo na sasa nimechomoza. 2020 na jambo lenyewe nani? Ndio mimi. Leo nimeona nina wajibu wa kusikiliza nafsi yangu ambayo kwa ujumla nayo inasukumwa na yaliyomo katika katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na katiba ya NCCR Mageuzi. Katiba ya Jamhuri ya Muungano ninaona kama inanisuta. Inanisuta kwa sababu nafsi yangu siku zote nilikuwa backbencher, nimeona siasa hizi zinavyokwenda na nyinyi mnajua namna yanavyokwenda. Kwa hiyo nimekuja kutia nia kuleta msukumo mpya wa kusukuma nchi yetu katika daraja nyingine. Kwa hiyo nimelifanyia nini taifa langu wakati ninaona utu wa Tanzania wengi wao uko mashakani? Wengi wametupwa nje ya mifumo iliyopo, iwe ya kiuchumi, kisiasa au kijamii. Lakini pia katiba hii ya NCCR Mageuzi inatoa majibu ya kwamba utu wetu au utu wa Tanzania wenzetu utaibuliwa kwa kuwa na mifumo yenye kusimamia undugu, maadili,